Wazazi tukawa karibu sana na vijana wetu. Hawa vijana wanapaswa wawe na elimu, na nani wa kuwapa elimu? Ni sisi. Elimu nikisema na kusudia elimu hii ya kidunia, lakini na elimu ya madrasa. Hili ni jambo jema sana, na hili haliji kwa bahati mbaya. Tusipowasimamia hawa hatutafanikiwa. Nalisisitiza hili, tuwe na mashirikiano makubwa na kujua taarifa za vijana wetu. Wako wazazi, kijana anaenda shule, anarudi nyumbani, haulizi leo mmesoma nini, leo mmepewa kazi gani ya nyumbani, leo mmefanya kazi gani ya darasani, wala leo mmepewa assignment gani, haulizi. Yeye anachojua kijana kaenda asubuhi na mchana karudi, au kaenda jioni na magharibi karudi. Tusiishie hapo. Nadhani tuna wajibu wa kufuatilia hawa vijana tukahakikisha kwamba wanapata elimu vizuri, lakini tunawasimamia ili kuona lile lengo la serikali linalokusudiwa linafikiwa. Kwa hiyo naomba sana watukufu wa Islam na wananchi kwa ujumla, endeleeni kutuunga mkono, tuendelee kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais wetu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu. Haya ndiyo mambo mazuri ambayo tunayahitaji. Naona kuna tatizo, unasema kwa nidhamu, hili jambo sote ni tatizo letu, wala si tatizo la mtu mmoja. Mimi wa vijana wa hapa Tunguu kama hawasomi vizuri, athari kwetu sote inakuja. Maana hawa ni vijana wetu wa Kizanzibari leo, ni vijana wetu wa Kitanzania. Hawa ndio baadaye wanatakiwa waongoze hii nchi, waongoze hili taifa letu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kusimamia swala zima la elimu na miundombinu hii ya elimu tumekuwa ni kipaumbele kwa serikali hii.
Mwanamke yoyote atakayedai talaka kwa mumewe pasina sababu zinazohusiana na kudai talaka, basi mwanamke huyo inakuwa haramu juu yake hata ile harufu ya pepo. Lakini hadithi hiyo hiyo ikageuka kwa wanaume, na mwanamume yoyote atakayetoa talaka kwa mkewe pasina sababu za kweli, kwa sababu za visingizio, kwa sababu alizo nazo yeye, kadhalika na yeye vile vile ajijue wazi kwamba hata ile harufu ya pepo pamoja na matendo yake mema.